Asante sana, imekaa vizuri. Mungu awabariki jamani. Barikiweni sana. Asante sana. Yeah. Sogea niwape maua yenu, maua yenu. Elizabeth, welcome. Come here. Hallelujah.
Hallelujah.
Naomba mnisikilize.
I want you to listen to me.
Nimesimama hapa mbele kama askofu wenu mkuu, kama askofu wenu mkuu, lakini pia nataka niongee na ndugu zangu.
I stood in front of you as the Archbishop, as your Archbishop. But I just want to speak to my relatives, you people.
Sisi tuna baba zetu Marekani, baba wa kiroho, lakini pia tuna marafiki zetu kutoka nchi nyingi, nchi za Afrika, lakini nchi za nje Amerika na sehemu mbalimbali mpaka India.
We have our fathers in America, our spiritual fathers. But we're having our friends from a lot of countries, in the countries of Africa, and also in other countries abroad like America, in different countries in India.
Huduma yetu imefika kule.
Our ministry is reached there.
Ningependa nitumie nafasi hii kuwasalimia baba zetu wa imani, nikianza na Bishop Henry Alexander,
I would like to use this opportunity to greet you, our fathers of faith, beginning with Bishop Henry Alexander,
lakini Bishop John Thomas, maaskofu wote kina Walker,
also Bishop John Thomas, all the bishops,
maaskofu wote kina Walker Johnson, lakini na maaskofu wote walioko Marekani, lakini Askofu Agibe kutoka Nigeria, maaskofu wa nchi mbalimbali,
all the bishops Walker, Johnson, and other bishops in America. Also Bishop Aigbe in Nigeria. The bishops of different countries.
ninawasalimia sana kwa jina la Yesu.
I greet you in the name of the Lord.
Lakini nimesimama hapa,
But I stood in front of you
nimesimama na watu hawa waliosimama hapa mbele kwenye madhabahu hii.
with these people in front here in this altar.
Haya ni mavuno ambayo Yesu ametupatia,
These are the harvest that Jesus has given us.
watu waliomwamini Yesu.
These people believe in Jesus.
Kwa hiyo hawa wote waliosimama hapa madhabahuni
So all these people who have stood here in the altar, more than 200 people.
zaidi ya 200 siku ya leo wanabatizwa, siku ya leo wanabatizwa.
Today they are being baptized. Today they are being baptized.
Kwa tunamshukuru Mungu, tunamshangilia Yesu kwa sababu injili inaendelea kusonga mbele na watu wanamwamini Yesu.
So we thank the Lord. We applaud the Lord because the world is still moving forward and the people believe in Jesus.
Mahali hapa tumepokea wageni kutoka mkoa wa Kigoma.
At this place, we have received the visitors from the country of Kigoma, from the place of Kigoma.
Mkoa wa Kigoma ni mkoa huko katika nchi ya Tanzania, lakini ni mbali sana kutoka hapa Tunduma.
It's a region in Tanzania, but it's very far from here to Tunduma.
Ni mbali sana kutoka hapa Tunduma.
It's very far from here to Tunduma.
Lakini watu wa Kigoma wamemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, nao watabatizwa leo, nao watabatizwa leo.
But the people from Kigoma, they have trusted in Jesus Christ, that is the God and the Lord of their lives, and they'll be baptized today. And they'll be baptized today.
Kwa hiyo tumesimama hapa kuwasalimieni ndugu zetu wote kutoka nchi mbalimbali, lakini pamoja na Marekani.
So we have stood here in front to, to greet you, our relatives, all of you, in different countries, even in America.
Mungu wa mbinguni awabariki.
The Lord of heaven bless you.
Lakini tunahitaji maombi yenu, muendelee kuombea huduma hii, lakini kanisa lote lililoko Tanzania, Bishop Henry Alexander, rais wa makanisa ya Shield of Faith, Mungu akubariki sana kwa sababu unaendelea kutuombea.
But we want your prayers. Continue praying for this ministry and the whole church in Tanzania. Bishop Henry Alexander, the president of all churches of Shield of Faith, may the Lord bless you because you pray for us.
Lakini tunawasubiri tarehe 28 ya mwezi wa 7, tunawasubiri.
But also, we are waiting for you on 28th of July.